Semaji, safari ya angani, baadaye barabarani, hatimaye imekwisha kuwasili mkoani Singida. Tuambie kwanza safari ilivyokuwa na rasmi maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Singida. Imekuwa ni safari ndefu kidogo kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Dodoma na hatimaye Singida tumefika salama. Na vijana wanakwenda kupumzika hivi sasa tukijiandaa na kesho ambapo tutafanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho katika uwanja wa Liti, na baada hapo tutamkia Jumapili katika mchezo wetu dhidi ya Singida Fountain. Tumekuja hapa Singida kwa ajili ya kuipigania Simba. Tumekuja hapa Singida kwa ajili ya kusimika kukaa kwetu kileleni. Tumekuja hapa Singida kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Tunafahamu ni ngumu kuchukua alama tatu mbele ya Singida Fountain Gate. Ni timu kubwa, ni timu ngumu, ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu wa hali ya juu sana. Ni katimu kachanga Singida, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ina wachezaji very matured, ina wachezaji very professional, na wachezaji wakongwe na wazuri wenye ubora wa hali ya juu sana. Na hapo ndipo ambapo unatengeneza ugumu katika mchezo wetu wa kesho. Yaani Singida ukicheza nayo ni kama umecheza na mkubwa mwenzio kwa aina ya wachezaji ambao yuko nao. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini Simba tumefuata alama tatu hapa hapa Singida na tunaamini tunakwenda kuzipata kwa machozi, jasho na damu.
Ariko namna gani na morali baada ya kupata alama tatu Mbeya, sasa ni zamu ya Singida?
Alama tatu za Mbeya zimetupa confidence sana kuona ya kwamba we can do anything kwenye hii ligi ya Tanzania. Imetufanya tuone ya kwamba tupo katika mstari nyoofu kuelekea kwenye mafanikio yetu. Alama tatu za Mbeya zinatufanya tuendelee kupambana zaidi, kwa sababu alama tatu za Mbeya zimerejesha umoja ndani ya Simba, zimerejesha confidence ndani ya Simba, zimerejesha matumaini ndani ya klabu ya Simba, zimewafanya mashabiki wetu kuwa na furaha kweli kweli. Hata wale ambao walikuwa unawasikia wakilaumu waone tena ukiwasikia wakilaumu, maana yake ni kwamba tayari ile raha waliokuwa wanaitaka wameipata. Sasa tunataka kuendelea kuwapa raha mashabiki wetu, na raha ni dakika 90 za Singida Fountain Gate zitakwenda kuwapa raha zaidi mashabiki wetu siku ya Jumapili. Mwenyezi Mungu atuamshe salama, twende tukafanye mipango yetu.
Alama tatu za Mbeya zimerejesha umoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanzo kulikuwa kidogo umoja haujakaa vizuri,
Mambo yalikuwa hajakaa sawa kwa sababu watu walikuwa hawapati kile ambacho wanakihitaji. Sasa wamepata kile ambacho wanakihitaji, kwa hiyo kila mtu akasema hey, hii ndo Simba yetu, sasa tuendelee na mapambano.
au labda ni pengine timu ambayo walikuwa wanajaribu kujifananisha nayo baada ya kuona imedondosha alama.
Tanzania hii hakuna timu yoyote ya kufanana na Simba Sports Club, wala Simba hatujifananishi na timu yeyote. Leo hii umeona draw ya CAF wakati inapangwa pale.
Nimeona.
Ilikaa pot A kuna timu nne bora barani Afrika. Pot B amekuja mnyama Simba. Kuna timu nyingine ya Tanzania umeiona kwenye pot B?
Hapana, iko Simba.
Ni Simba peke yake. Maana yake ni kwamba sisi hakuna mtu mwingine yoyote wa kulingana naye Tanzania hii, wala wa kujifananisha naye Tanzania hii. Ukimwona shabiki wa Simba analalamika kuhusiana na Simba yake, basi jua analalamika kwa sababu Simba haijafikia ubora wa Simba, not any other club.
Yaani Simba inafananishwa na Simba.
Simba haijafikia ubora wa Simba. Ukisikia tunasema hatuchezi mpira wetu, huwezi kumsikia mtu anasema hatuchezi kama wakina fulani, wakina nani. Simba wanasema hatuchezi mpira wetu, huu sio mpira wetu, huu sio Simba yetu. Simba anajilinganisha na Simba, Simba anajifananisha na Simba, Simba anajitafuta ndani ya Simba.
Kwa namna ambavyo mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, mnafahamu kwamba Singida nao hawakuwa na mwanzo mzuri licha kwamba mchezo uliopita wamepata alama tatu ambao wamecheza Morogoro pale. Mnaingia na tahadhari gani?
Ya, lazima tuingie na tahadhari kubwa kwa sababu na wao wameshinda ugenini kama sisi ambao tumeshinda ugenini. Na nimesema hapo awali Singida ni wakubwa wenzetu, yani ni lazima tuwaheshimu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Wana Beno Kakolanya, mlinda mlango bora nchini Tanzania. Tayari manake hiyo timu inakuonyesha ni kwa namna gani hiyo timu ina ubora. Wana Gadiel Michael Karamagi Mbaga, hapo tunajua kabisa hawa watu wako serious namna gani, Wana beki tatu bora nchini Tanzania, yupo kwenye timu yao. Wapo wengine wakali wakina Kagoma, wakina Kagere. Manake ni kwamba ni timu changa in terms of muda wa kuanzishwa kwake kwa umri, lakini ni timu bora kiwanjani. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu bora kiwanjani. Uchanga wa umri wao hauwezi kuamua matokeo, ila ubora wao ndio ambao wanakwenda kuamua matokeo. Wapo wakongwe wenzetu wakina Pan African ambao hawafanyi vizuri hivi sasa, lakini huyu Singida Fountain Gate ni timu kubwa kwa maana ya kiwango, ni timu nzuri kwa maana wachezaji waliokuwa nao, lakini yote kwa yote lazima wakumbuke sisi ndio baba la soka la Tanzania, na kesho kutwa inshallah tunakwenda kuonesha huo ubora wetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu. Simba tunahitaji alama tatu tu. Mwalimu Robertinho mechi 15 katika ligi ya Tanzania hajawahi kufungwa, hata hajui kufungwa kuna fananaje. Mwalimu Robertinho haelewi watu wanafungwaje.
Haelewi.
Kuna mtu kaja na wiki ana siku mbili tu ameshafungwa tayari. Robertinho hajui maisha ya kufungwa na ataendelea kutokufungwa hivyo hivyo, kutokufungwa hivyo hivyo.
Ataendelea na wala hakuna huyo wa kutokea kwamba atakuja kutikisa kwa
Robertinho ndiyo kocha bora nchini Tanzania hivi sasa. Wasifu wake, huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil. Watu hawafuatilii mambo tu, lakini huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil, timu ya Ronaldo de Lima. Huyu bwana amechezea, na sio alikuwa mkaa bench, alikuwa anaanza pale. Kwa ni kocha mwenye wasifu, alafu elimu yake ni ya juu mno. Kwa hiyo kumfunga labda umuotee tu umbatishe, lakini in terms of quality Robertinho ni master kweli kweli. Na nitakupa mfano mdogo mmoja. Simba bora ambayo tumewahi kuimba, Simba bora, tulikuwa tukienda Sokoine tunapata goli moja kwa tabu, kwa kushikilia roho na vitu kama hivyo. Robertinho amefika zake, aweka mkono mfukoni, kampiga mtu goli tatu. Kwa hiyo anaonesha ni kwa namna gani ni kocha wa viwango vya hali juu sana. Yote kwa yote, mechi ya kesho ni ngumu, ni ngumu sana. Tunacheza na timu mbili katika hiyo mechi, tunacheza na timu mbili.
Umesema?
Kwa hiyo lazima tuwe makini na tuwe na ubora wa hali ya juu sana.
Mwili wake ukoje?
Tunacheza na Singida pamoja na Fountain Gate, ni combine.
Yaani mnacheza na timu na shule mnachanganyia huko.
Kwa hiyo lazima uwe makini. Timu mbili zimejiunganisha pamoja, hiyo mechi sio mchezo hiyo, Singida na Fountain Gate. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu, lakini lazima watambue kwamba sisi ndio godfather wa mpira wa hii nchi. Hatuko tayari kuona tunapoteza katika ardhi ya Singida. Tayari tumeondoka na mchele Mbeya, tumekuja hapa Singida kuchukua kuku na alizeti, twende tukakaange Dar es Salaam biriani tarehe 20 hapo.
Gani?
Swali jingine.
Hivi kwa kumbe ni maandalizi ya tarehe 20.
Tunakusanya, tushachukua mchele wa Mbarali kutoka Mbeya, tumekuja nao hapa, tunachukua kuku wa kienyeji pamoja na alizeti safi.
Kumbe mlifika mpaka Mbarali kuchukua mchele.
Ndo wanakouza mchele mwingi kule.
Mkafika mkachukua mchele.
Tukachukua mchele kilo nyingi, hapa tunachukua kuku na alizeti, tuenda kupika Dar es Salaam.
Pata kuku na mafuta. Na mwingine kafanya nini? Tuambie, tayari mmekwisha kuiona draw na kundi lenu mmelifahamu, mko pale kwenye kundi B tayari, wapinzani wenu mmekwisha kuwafahamu. Kwenu ninyi kama Simba Sponga, mapokeo yako namna gani baada ya kuliona kundi lile?
We are very happy kwa hii draw ambayo imefanyika. Tunachomshukuru Mungu, Simba sasa hivi ikipangwa draw ya CAF, yani sisi tunakuwa tunacheza tu kwa sababu hakuna jipya ambalo litakuja mbele ya Simba, hakuna cha kushangaza mbele ya Simba. Sasa tungemhofia nani? Sisi tupo poti B, yani katika timu 8 bora sisi tuko pale. Sasa unamhofia nani? Yani timu pekee ya kuihofia ni zile ambazo ni 4 tu kutoka poti A, walobaki wengine hawa huku hawa yote na aje tu. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka na draw tumeiona. Yuko pale mnyama Wydad Casablanca. Tunakwenda kumalizana naye vizuri tu, tunakwenda kumuuliza alitutoaje kwenye robo finali pale nyumbani kwao wakati tulimkamata. Lakini yuko Jwaneng Galaxy, naenda kwenda kumuuliza Jwaneng Galaxy aliwezaje kutufunga nyumbani kwetu akatutoa kwenye kuelekea hatua ya makundi. Na wa mwisho ni ASEC Mimosas. Huyu ASEC Mimosas Hatuna shida naye sana, tulimnyoa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa goli 3 maridadi, na mechi ile ikatoa goli bora la Afrika la Pape Ousmane Sakho, na kwao akaenda akatufunga. Kwa hiyo ASEC Mimosas hatuna deni naye kubwa sana, lakini Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad huyu tuna vitu vya kuulizana ulizana. Yote kwa yote ni group nzuri, lakini sisi kama mnyama Simba Sports Club lazima tuingie kwa tahadhari kubwa, kwa sababu timu zote tunajuana nazo, tumeshacheza nazo, kwa lazima tuwe very conscious kuhakikisha kwamba makosa ambayo tumewahi kuyafanya kwa Wydad na kwa Jwaneng hayajirudii tena. Yote kwa yote, mnyama anakwenda robo finali kwa mara nyingine tena insha Allah.
Umesema?
Mnyama anakwenda robo finali kwa mara nyingine tena, kwa sababu uwezo wa kumfunga ASEC Mimosas Dar es Salaam tunao, wala hauna mjadala.
Zihesabu.
Uwezo wa kumfunga Wydad Dar es Salaam wala hauna mjadala.
Tatu hizo.
Uwezo wa kumfunga Jwaneng Galaxy Dar es Salaam na nyumbani kwao tunao, wala hakuna mjadala.
6 6 12 hizo.
Kwa hiyo mnyama anakwenda robo finali.
Alama 12 hizo za mahesabu ya kawaida ya haraka haraka.
Mnyama, timu yetu sisi Simba Sports Club inakwenda robo finali insha Allah.
Na wala haina maelezo mengi.
Mwenyezi Mungu, haina maelezo mengi, hesabu imekaa rahisi sana tu. ASEC tunamnyoa vizuri, Jwaneng tunamnyoa. Jwaneng akikaa vizuri napiga nje ndani vizuri tu. Wydad Benjamin Mkapa hakuna mjadala, anayejua vizuri. Mohamed watano pale nakwenda kutoana naye damu. Kwa mnyama tu robo finali.
Tuweza kulita kundi la kisasi kwenu.
Ya naweza kawa la kisasi, naweza vivyo atakavyokuwa, lakini ni kundi la kumpeleka mnyama robo finali. Yeah.
Ni kama mmeiona safari ya robo finali msimu huu imekuwa nyeupe kuliko misimu iliyopita.
Sio nyeupe, ni kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao, na hata ile kundi letu sio kundi jepesi, ila ni kwa sababu ya ubora wa Simba tuliokuwa nao. Unajua kundi gumu, unaliona kundi gumu kutokana na timu yako iko wapi. Ehe. Kwa Simba hili kundi linaweza likaonekana jepesi, lakini kiuhalisia sio jepesi. Kundi hili ni jepesi kwa sababu tu ndani yake kuna mnyama Simba Sports Club.
Ndio maana inaonekana jepesi.
Ndio maana inaonekana jepesi, lakini ni kundi gumu. Jwaneng usiwafanyie maskhara, amemtoa Orlando nyumbani kwao, Orlando Stadium Johannesburg pale Soweto, amemnyoa pale. ASEC Mimosas ni mwana fainali ya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, sio mtu wa kawaida. Wydad Casablanca amecheza fainali ya ligi mabingwa Afrika, lakini unalichukulia kwa wepesi kwa sababu hawa wote wanakuja nyumbani kwa mnyama Simba Sports Club.
Na huo ndio urahisi wake.
Ndio rahisi unakuja hapo tu. Angepangiwa mtu mwingine dhofri hali na angesema tu kundi gumu, kundi gumu, lakini kwa kuwa amepangiwa Simba Sports Club, tunampelekea moto kila mtu pale to the robo finali.
Wenzako pia umewaona kwenye kundi lao, kundi D, ambalo miongoni mwao wapo mabingwa Al Ahly kwenye kundi lao, lakini pia Medeama wako mule kwenye kundi lao, wako pia CR Belouizdad ya Algeria. Na unaonaje kundi lao?
Mimi nimefuatilia zaidi Al Ahly kwa sababu ndo mtu ambaye ananihusu moja kwa moja. Al Ahly ndio role model wangu ama role model wetu. Sisi Simba Sports Club tunataka kuwa kama Al Ahly. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia draw nione Al Ahly atapangiwa wapi. Baada ya kuona Al Ahly kapangiwa kundi gani, sikuhangaika na mwingine yeyote yule.
Yaani hukufuatilia kabisa.
Sasa mimi nianze kuhangaika na Medeama kapangwa na nani? Mimi nina interest gani na Medeama kwa mfano? Nina interest gani na CR Belouizdad? Na interest gani? Mimi na interest na Al Ahly. Kwa baada ya kujua tu Al Ahly kapangwa kundi hili, basi nikamaliza.
Lakini kuna uwezekano ukakutana nao kwenye hatua za mbele huko finali.
Nani Al Ahly?
Hawa Belouizdad, Medeama, Young Africa ndio utaenda kuwajadili huko.
Nitakutana nao huko kwingine. Una amekuja, twende.
Ally Kamwe ameandika kwamba mjadala mkubwa umekuwa kundi lao, akisema kwamba inaonyesha kwamba brand yao imekuwa kubwa, ndio maana wanajadiliwa wao.
Watu wanajadili Al Ahly bana wewe. Timu iko poti ya tatu, kwa nitajadili wewe.
Hawajadili.
Poti ya tatu unamjadili nani?
Wanajadili.
Pale anajadiliwa bingwa Al Ahly. Tumalize.
Sasa anapojadiliwa bingwa, maana yake ni kama safari yake imekuwa nyeupe ya kwenda robo.
Pale Al Ahly anapiga wa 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 wa.
Yaani hata kama ndio analia wewe. Bwana, neno lako la mwisho.
Bana, muda tumekuja Singida kuja kuipigania Simba Sports Club, kuja kuchukua alama tatu. Ni waombe wana Singida kama ambavyo tumepata sapoti kubwa tulipokuwa Mbeya, ni waombe na wana Singida vile vile. Uwanja wa Liti kiuhalisia ni uwanja wetu Simba Sports Club, kwa sababu ardhi hii ya Tanzania ni ardhi ya mnyama Simba Sports Club popote aendapo.
Popote aendapo.
Kwa hiyo ardhi uwanja ule wa Liti ni uwanja wetu Simba Sports Club. Jumapili tunakwenda kujaza, tunakwenda kufanya balaa kubwa, tushikamane, tushirikiane, tuchukue alama tatu.
Shukrani sana, kila la heri.